Katika mayai ya uzazi wa mwanamke. Tuangalie, je, ni vitu vipi vinaweza vikamweka mwanamke katika hatari ya kupata tatizo la ovarian cyst? Na niseme kitu cha kwanza kabisa ni matumizi holela ya dawa za kupevusha mayai ya mwanamke, na hii imekuwa ni changamoto sana. Mwanamke anapoona hafanikiwi kupata mtoto, wengi wamekuwa bila kukutana na wataalamu, wanaenda katika maduka ya dawa na kuchukua hizi dawa kwa ajili ya kupevusha mayai. Sasa unapotumia dawa hizi kiholela, inakuweka katika hatari ya kupata hili tatizo la ovarian cyst au uvimbe maji katika mayai ya uzazi wa mwanamke. Hiyo ni moja ya kihatarishi kikubwa sana. Lakini kitu cha pili ambacho kinaweza kikasababisha pia ni pamoja na matumizi ya tumbaku. Sasa hapa katika matumizi ya tumbaku inaweza kuwa kwa kuvuta, kwa kutumia kama ugoro, lakini pia unaweza ukawa unakuwa karibu na mtu anayevuta sigara au anatumia tumbaku. Hii inazidi kukuweka pia katika hatari zaidi ya kupata tatizo la ovarian cyst au uvimbe maji. Kingine ambacho kinaweza kumweka mwanamke katika hatari ya kupata tatizo la ovarian cyst ni pamoja na kufungwa kwa mirija yake. Hii ni moja ya njia ya uzazi wa mpango ambayo ni ya kudumu, huitumia kina mama wengi, lakini moja ya changamoto zake ni kwamba inaweza ikakuweka katika hatari ya kupata hili tatizo la ovarian cyst. Na zaidi ya hapo, katika kipindi cha ujauzito pia mtu anakuwa katika hatari zaidi ya kupata hili tatizo la ovarian cyst. Na hii ni kutokana na kuzalishwa kwa kiwango kikubwa kwa homoni ambayo inaitwa human chorionic gonadotrophin hormone. Kitu kingine ambacho kinaweza kikamweka mwanamke katika hatari ni kutokana na matatizo ya tezi ya shingoni, inajulikana kama thyroid gland, kama unavyoweza kuona pale. Hii tezi ni moja ya tezi muhimu sana kwa afya ya binadamu. Sasa inapotokea kwamba utendaji kazi wake unapungua, huwa unasababisha kuna homoni ambayo inaitwa thyroid stimulating hormone iweze kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Sasa homoni hii huwa inafanana kwa kiasi kikubwa sana na homoni inayojulikana kama human chorionic gonadotrophic hormone. Kwa hiyo inajikuta inakuweka pia katika hatari ya kupata hili tatizo la ovarian cyst au uvimbe maji katika mayai ya uzazi wa mwanamke. Kuangalia ni nini ambacho kinaweza kikakuweka katika hatari ya kupata tatizo la uvimbe maji au ovarian cyst. Ni wakati sasa wa kuangalia dalili, na hii ni muhimu sana sana kwa sababu itakusaidia kuweza kujigundua kama una tatizo la ovarian cyst au hauna, kwa sababu kina dada wengi au wanawake wengi wamekuwa wakigundulika na hili tatizo wakiwa katika stage ambayo ni ya hatari sana. Kwa hiyo kwa kuzijua dalili hizi utasaidika. Dalili ya kwanza kabisa ya mtu mwenye tatizo la ovarian cyst huwa ni kuvurugika kwa hedhi yake. Hii ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo unapoona hedhi yako inakuwa inavurugika vurugika, tarehe hazieleweki, ni vizuri ukachukua hatua ya kukutana na wataalamu ili kuweza kujua ni nini kinasababisha hedhi yako ivurugike. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho kinaweza kikamweka mwanamke katika hatari ya kupata hili tatizo ni pamoja na kupata hedhi kwa muda ambao unakuwa umepita zaidi ya siku 35. Yaani kutoka hedhi moja hadi hedhi nyingine zinapita siku zaidi ya 35, kwa sababu kwa kawaida inatakiwa kila baada ya siku 21 hadi 35 mtu apate hedhi. Kwa hiyo tatizo hili linajulikana kama oligomenorrhea. Hiyo ni dalili ya pili ambayo ni muhimu sana. Lakini pia dalili ya tatu ambayo inaambatana na tatizo la uvimbe maji katika mayai ya uzazi wa mwanamke ni pamoja na mabadiliko ya kimuonekano. Mwanamke ataanza kuwa na nywele katika maeneo ambayo hapaswi kuwa nayo. Mathalan, mwanamke anakuwa na sharubu, anakuwa na nywele katika mashavu kama ndevu, anakuwa na nywele katika eneo lake la kifuani, mgongoni na hata miguuni. Sasa Haya maeneo kwa kawaida tunategemea yawe na nywele kwa kina baba. Kwa hiyo inapotokea mwanamke anakuwa na nywele katika maeneo hayo, inatupa picha kwamba huenda ukawa na tatizo la uvimbe maji katika mayai yako. Dalili nyingine ambayo mtu anaweza kuwa nayo ni pamoja na kuwa na mabakabaka ambayo yanakuwa kati ya meusi hadi brown kwa kina mama. Na mabaka haya mara nyingi yanakuwa katika maeneo yenye mikunjo mikunjo kama unavyoweza kuona pale, maeneo ya shingoni, maeneo ya mikono ambayo yanajikunja, lakini pia katika maeneo ya kiunoni. Kwa hiyo maeneo hayo pia huwa yanakuwa na haya mabaka mabaka. Kwa hiyo unapojiona unakuwa na baka lolote katika mwili wako, lakini huna historia aidha ya kuungua au kujimwagia na kitu chochote ambacho kilisababisha rangi yako ibadilike, usidharau. Ni vizuri ukachukua hatua ili kuweza kujua ni nini kimesababisha. Dalili nyingine ambayo mwanamke anaweza kuipata ni pamoja na kuwa na kitambi. Na niseme tu kwamba tatizo la vitambi kwa kina mama imekuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo ukijiona wewe mwanamke kadri siku zinavyoenda tumbo linazidi kuongezeka, linakuwa kubwa, ni vizuri ukakutana na wataalamu ili kupata ufumbuzi. Huenda ukawa na tatizo la uvimbe maji katika mayai yako ya uzazi, yaani ovarian cyst. Dalili nyingine ambayo mwanamke mwenye tatizo la uvimbe maji katika mayai yake ya uzazi, yaani ovarian cyst, anaweza kuwa nazo ni pamoja na tumbo kuanza kutokuwa vizuri eneo la chini ya kitovu. Mwanamke unakuta analalamika, anajisikia kama kuna kitu kizito kwenye tumbo chini ya kitovu. Lakini kitu kingine pia ni pamoja na maumivu ambayo anakuwa anayapata chini ya kitovu, na maumivu haya huwa yanakuwa makali sana wakati mwingine, na huwa inafikia hatua hata anaposhiriki tendo la ndoa yale maumivu ndio yanazidi. Hiyo ni muhimu sana. Kwa maana hiyo, dalili nyingine pia ni pamoja na kupata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Na niseme tu kwamba tatizo la maumivu wakati wa tendo la ndoa limekuwa ni kero kubwa sana kwa kina dada, na wengi inawafanya kusababisha migogoro katika mahusiano yao, kwa sababu mwanamke anakuwa na tatizo la uvimbe maji, anaposhiriki tendo la ndoa anapata maumivu. Kwa hiyo wengi huwa wanakwepa kwepa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hii husababisha migogoro kati yake pamoja na mwenzi wake. Hiyo ni moja ya dalili pia ya tatizo la uvimbe maji katika mayai ya mwanamke. Zaidi ya hapo ni kwamba kwa kina mama wenye tatizo hili pia huwa wanapata shida ya kujikuta wanaenda kujisaidia haja ndogo mara kwa mara, kwa sababu uvimbe huu unavyozidi kuongezeka huwa unakandamiza kibofu cha mkojo. Sasa kibofu kikikandamizwa, saizi yake inapungua. Maana yake ni kwamba kinakuwa kinajaa haraka sana, kwa hivyo anajikuta anaenda kujisaidia mara kwa mara. Lakini pia anaweza akapata tatizo la kupata choo kigumu, kwa sababu uvimbe huu pia huwa unakandamiza sehemu ya haja kubwa ya kutolea haja kubwa ambayo inajulikana kama rectum. Hili eneo huwa choo kubwa kinahifadhiwa kabla ya kutoka. Kwa hiyo uvimbe unapokandamiza unasababisha choo kubwa inashindwa kutoka vizuri. Kwa hiyo yale maji yanazidi kunyonywa na mwili na kusababisha kile choo kinazidi kuwa kigumu na hata kupelekea kupata tatizo la constipation. Zaidi ya hapo, mwanamke mwenye hili tatizo pia anaweza akapata tatizo linalojulikana kama tenesmus. Tenesmus ni ile hali ya mtu baada ya kuwa umejisaidia haja kubwa, unahisi kwamba bado kuna kitu ambacho kimebaki hakijatoka. Kwa hiyo ukiona una dalili hizo pia ni vizuri ukachukua hatua mapema. Kitu kingine ni pamoja na tumbo kuwa limejaa mara kwa mara, hamu ya kula kupungua, kuwa unapata kichefuchefu mara kwa mara, lakini hata kiungulia, kutokana tu na uwepo wa uvimbe wenye maji katika mayai yako ya uzazi. Dalili nyingine ambayo mwanamke mwenye tatizo la ovarian cyst au uvimbe maji anaweza kuipata ni pamoja na kuanza kuhisi maumivu anapojigusa katika eneo la tumbo chini ya kitovu, aidha katikati, kulia kidogo au kushoto.
Kwa hiyo ukiona kuna maeneo ya tumbo lako ukiyagusa yanapata maumivu, ni vizuri kuchukua hatua, kwa sababu wengi huishia kutumia dawa za UTI na kuhisi wana UTI, kumbe ana tatizo la ovarian cyst au uvimbe maji katika mayai ya uzazi. Zaidi ya hapo ni kwamba tatizo hili pia linaweza likaathiri mfumo wa moyo na usafirishaji wa damu. Kwa hiyo watu wengi pia hujikuta wanapata tatizo la presha kushuka sana. Kwa anakuambia, mimi nina tatizo la presha ya kushuka, au wengine humsababishia mapigo ya moyo pia kuongezeka kwenda kwa kasi sana. Kwa hiyo ukiona mapigo yako ya moyo huyaelewi vizuri, lakini presha yako imeshuka ghafla, ni vizuri kukutana na wataalamu, kwa sababu huenda ukawa na tatizo la ovarian cyst. Na haya hutokea inapotokea ile cyst inapokuwa imepasuka. Tutakuja kuona kwenye madhara. Kitu kingine ambacho kinaweza kikamweka mtu akagundua kwamba ana tatizo labda la ovarian cyst ni historia ya kubarehe kwake, kwa sababu tatizo hili pia huwa linaweza kuwapata muda mchache kabla ya kubarehe kina mama, na hivyo kusababisha awahi kubarehe. Kitaalam tunaita precocious puberty, na hii hutokea mwanamke anapobarehe chini ya miaka 8. Kwa hiyo inaweza ikatupa picha kwamba huenda akawa na tatizo la ovarian cyst. Baada ya kuangalia dalili ambazo mwanamke mwenye tatizo la uvimbe maji anaweza kuwa nazo, tatizo ambalo linaitwa ovarian cyst, tuangalie ni madhara yapi mtu huyu anaweza kuyapata. Na kitu cha kwanza kabisa ni kwamba uvimbe huu unaweza kupasuka, na ukipasuka, hii mara nyingi huwa ni dharura, kwa sababu husababisha maji kuweza kumwagika katika sehemu ya tumboni kwa ndani na kusababisha shida kubwa sana ambayo hupelekea kupata maumivu makali sana, na mara nyingi huhitaji hata kufanyiwa upasuaji wa dharura. Hayo ni madhara ya kwanza. Lakini pia tatizo hili la ovarian cyst, ule uvimbe unaweza ukajikunja na kusababisha damu ikawa inashindwa kusafiri vizuri. Tatizo hili linajulikana kama twisted ovarian cyst. Pia huambatana na maumivu makali sana ambayo hayavumiliki, na ikifikia steji hiyo, kwa kweli huwa inahitaji kufanyiwa upasuaji wa dharura ili kuweza kuepukana na madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Na zaidi ya hapo ni kwamba tatizo hili linaweza likaambatana na kuvuja kwa damu kwa kiasi kikubwa sana na hata kupelekea mtu kupoteza kiwango kikubwa cha damu. Kitu kingine ambacho ni athari ni pamoja na mwanamke kuwa na tatizo la ugumba. Na tunaposema ugumba ni ile hali ya mwanamke kutafuta mtoto kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja na zaidi bila kupata mafanikio, hali ya kuwa anakutana na mwenzi wake kwa angalau mara 4 hadi mara 5 kwa wiki na bila kutumia kinga ya aina yoyote, lakini hafanikiwi kupata ujauzito. Hiyo ndio ugumba. Kwa hiyo ukiona una dalili hizo, huenda tayari upo katika steji ya athari. Kwa hiyo ni vizuri kukutana na wataalamu ili kupata ufumbuzi. Baada ya kuangalia madhara, tuangalie ni nini cha kufanya. Kitu cha muhimu kabisa ni kwamba ukiona una dalili zozote kati ya dalili tulizozitaja, ni vizuri ukakutana na wataalamu ili kujua ni nini kinachosababisha uwe na dalili hizo. Lakini hata kama hauna dalili, tatizo la ovarian cyst linaweza kugundulika. Kwa hivyo unaweza ukawa na utamaduni wa kufanya check up.
It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.